Habari jalyulo. Mmomi.
Bomi.
Asante sana. Leo karibuni tuendelee na kazi yetu ya kutafsiri misemo hii ya Kimakonde kutoka kwenye kitabu chetu cha Moto wa Chinalyulo, yaani moto wa jioni, ambacho kitabu hiki kina misemo 219, lakini mwanzo wake kuna historia ya Wamakonde ambayo inaelezea vitu vingi sana, ikiwemo na mila na desturi ya namna ya kulima, mambo ya hukumu na vitu vingi sana ambavyo mtu akivisoma anapata nidhamu na kuweza kuelewa vitu vingi. Sasa kwa siku ya leo msemo wetu wa 7 unasema akavele na ing'avanga akawomba lwidi, awomba lwidi ave na ing'avanga. Maana ya maneno akavele na asiyekuwa na kitu, ing'avanga mbwa, akawomba hapigi, lwidi mluzi, awomba anayepiga, lwidi mluzi, ave anaye, ing'avanga mbwa. Kwa hiyo maana ya jumla, asiye na mbwa hapigi mluzi, anayepiga mluzi ana mbwa. Wamakonde wameweka msemo huu kwa sababu zifuatazo. Mtu akionekana ana majivuno sana, anafanya vurugu sana, ujue kuna mtu anajivunia yuko nyuma yake. Mtu mwingine anabebwa lakini anafanya fujo kwenye jamii. Mwingine anawezeshwa afanye kitu fulani kizuri, lakini analeta majisifu, anafanya fujo na nini. Lakini mwingine kwenye jamii ya Wamakonde wameonyesha kwamba kuna watu wakorofi tu wanajivunia baba zao. Wanaweza kusema baba yake ni mkatili, labda ni mchawi, sijui ni nani. Kwa hiyo anaweza kufanya fujo yoyote, anajivunia mtu wa nyuma. Sasa ukimwona mtu anafanya vitu visivyo vya kawaida kwenye jamii, Wamakonde wanasema mtu huyo ana mtu wake nyuma anayejivunia. Kwa hiyo unaweza kumsaidia kazi akaharibu kwa sababu anajivunia mtu wake. Akafanya fujo, asifanye kazi vizuri kwa sababu anajivunia mtu wake nyuma kwamba yeye ndo atamlinda. Kwa hiyo Wamakonde wanatumia msemo huu kuwakanya na kuwaonya watu wenye tabia ya kufanya vurugu kwa kujivunia watu waliowaweka madarakani, au kufanya vurugu kwa sababu ya kujivunia familia yake kwamba ina uwezo, inaweza kumtoa polisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Wamakonde wanasema wakimwona mtu wa tabia hiyo kwenye jamii, huwa wanasimulia na kusema kwamba akave na ing'avanga akawomba lwidi, awomba lwidi ave na ing'avanga. Maanake wanajua huyo ni wa kumwangalia sana, kuna mtu anajivunia nyuma yake. Ndio msemo wetu wa leo. Asanteni sana.
Kutamba kwatutamba.